Silaha za nuru. Amka, amka, wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza. Amka, amka, wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza. Amka, amka, wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza. Amka, amka, wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza. Amka, amka, wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amina. Mungu awabariki sana. WWK, kanisa la Revival. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi wanakumbuka kwamba tulitakiwa tuje na tumefundisha somo hapo kwa habari ya umisheni? Tumefundisha kwa habari ya umisheni. Nasema pia sadaka zako ni umisheni, mali zako ni umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna mtu amekuja na ile shilingi 2000 za umisheni, na kama hujaja nazo basi tunakutangazia rasmi. Kama kesho utakuja basi njoo na hiyo pesa, na pia tutaongea na viongozi waliofika mahali hapa, tutawapa maagizo kwamba Jumapili tunatamani uwe mwisho kutoa umisheni. Yaani unakuja nayo hiyo pesa ya umisheni kwenye kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama usipokuja wewe basi mtume yule mwenzako aweze kukuletea hiyo pesa. Nilisema toka jana kwamba umisheni unagusa moyo wa Mungu. Umisheni unaweza uko mahali hapo kahubiri nchi mbalimbali kupitia 2000 yako tu, hata sio nyingi mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiguswa lete, una kitenge kipya tuletee, sio cha zamani, kipya tuletee, una saa, una simu tuletee, vyovyote vile wewe tuletee, vinakwenda kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu watakuja wenyewe hapa, watakuja kuchukua, zinakwenda kufanya kazi nchi za nje huko, Komoro, Kongo, Malawi, tunatamani kupeleka umisheni wetu huko. Kwa hiyo utakuwa umehubiri Malawi, utakuwa umehubiri huko Kongo, utakuwa umehubiri sijui wapi, huko Somalia kwa watu wanaochinjana huko, utakuwa umehubiri kwa njia hiyo tu ya fedha yako kidogo sana kama mwanamke. Ninaomba tushirikiane, naomba ushirikiano wako, tujitahidi kutoa hizo shilingi 2000. Na kesho, kwa sababu najua kwamba Jumapili ni makanisani, basi viongozi ninajua kwamba watasimamia vizuri wanawake pale kanisani. Wapo wanawake ukiwaambia haya maneno watakuwa wameguswa, hata kama hajafika kwenye semina basi hebu mwambie ili kwamba aweze kumtolea Mungu, ajue maana ya umisheni. Tumefundishwa somo la maana ya umisheni mahali hapa, lakini wengi tumechelewa na wengine ndio hivyo hatujafika kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine hajui. Na masomo tunayofundisha haya ndio ambayo pia tumejifunza Dodoma, na ndio maana sisi tumeeleza kwamba tuyafundishe hapa. Kwa hiyo hata wewe kama hujaenda Dodoma, tayari umeshapokea kitu cha Dodoma hapa pasipo wewe mwenyewe kujua. Tayari umeshapokea. Yale masomo yote ni ya Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa Dodoma. Kwa hiyo tunapoleta watu kuja kuwafundisha pia ni haya ambayo tumejifunza kule, kwa sababu hatukuenda wengi section ya Mji Mwema, tukaamua kwamba tulete tufundishe masomo haya haya ambayo sisi tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bado unaendelea kunipenda? Bado unaendelea kunipenda?
Amina. Mungu akubariki. Basi tutapumzika kidogo. Tuna kama dakika kama 10 za kujinyosha. Nenda hivi chooni, fanya fanya mazoezi kidogo, simama, maana tumekaa muda mrefu. Alafu ukisikia wimbo tu kimbia mara moja hapa, tuna somo zuri linalofuata tena. Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia waumisheni, halafu kuna somo linaendelea. Kwa hiyo naomba usiondoke kwenda nyumbani. Naomba usiende usikilize hili somo. Naomba msifanye tulichotufanyia jana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba huyo Roho Mtakatifu akukamate mwanamke. Mimi sijui unakimbilia nini wakati umesha kwamba natoka kwenye kongamano. Sijui unakimbilia nini.